Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Thalathatul Usul, sharhu ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Na leo tumefikia katika maudhu almasailu thalath allati yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin taallumuhunna. Tumefikia katika masala matatu ambayo kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu mwanamume au mwanamke kuweza kujifunza. Qala rahimahullah, almas'alatu alula, masala ya kwanza, anna Allaha khalaqana, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametuumba, warazaqana, na ameturuzuku, bal arsala lana rasula, bali ametutumia, ametuletea mtume. Sheikh aendelea asema, i'lam rahimakallah, jua Allah akurehemu, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, ni kwamba ni wajibu juu ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke, taallumu hadhihi athalathi almasail, kujifunza masala haya matatu, walamalu bihinna, na vile vile kuyatendea kazi. Alula anna Allaha khalaqana, swala la kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba. Kwa hivyo leo insha Allah tutaelezea hii anna Allaha khalaqana. Masala ya kwanza, anna Allaha khalaqana, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ametuumba. Inaendelea warazaqana, ameturuzuku, bal arsala ilaina rasul lana rasula. Lakini leo tutakomea na hii sentensi anna Allaha khalaqana, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema, wa dalilu dhalika, na dalili ya hiyo, dalili ya hilo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, ani anna Allaha khalaqana sam'iyun wa aqliyun, yani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba. Kuna zile dalili ambazo kwamba za kusikia, yani dalili ambazo kwamba ni maandiko ya wahi yaliyoandikwa katika Qur'an, wa aqliyun, na kuna zile dalili ambazo kwamba za kiakili. Amma sam'iyyu fakathirun, ama dalili za kusikia yani zilizoko katika Qur'an na hadith ni nyingi sana. Wa minhu qawluhu azza wa jalla, na miongoni mwa dalili hizo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, huwa alladhi khalaqakum min tinin, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumbeni kwa udongo. Thumma qadha ajala, kisha akakuhukumieni ajali. Wa ajalun musamman inda, na muda ambao kwamba muda maalum uko kwake yeye peke yake. Thumma antum tamtarun, tena baada ya haya nyinyi mnatia shaka. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, walaqad khalaqnakum, na kwa hakika tulikuumbeni nyinyi. Thumma sawwarnakum, kisha tukakutieni sura tukawapamba. Wa qawluhu ta'ala, na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun, na kwa hakika tulimuumba huyu mwanadamu kwa udongo unaotoa sauti, yani udongo unapokauka ukipiga piga unatoa sauti. Tena min hama'in masnun, unaotokana na matope yaliyotiwa sura.
Wa qawluhu ta'ala, na katika nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqakum min turabin, na katika ishara zake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kakuumbieni kwa udongo. Thumma idha antum basharun tantashirun, kisha mmekuwa watu mliotawanyika kote kila mahali. Wa qawluhu ta'ala, na katika nyingine Mwenyezi Mungu anasema khalaqal insana min salsalin kalfakhar, amemuumba mwanadamu kwa udongo, tena min salsalin, kwa udongo mkavu ambao kwamba ulioshikana na ukawa ni wenye kutoa sauti. Kalfakhar, ikapiga mfano kama vile udongo uliotengenezwa kwa chombo, yani chombo cha chungu, uliotengenezwa kwa chombo cha chungu kikakauka, ukikipiga kinatoa sauti. Kisha aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ni muumba wa kila kitu. Wa qawluhu ta'ala, aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wallahu khalaqakum wama ta'malun, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuumbeni nyinyi na hivyo ambavyo kwamba mnavyovifanya. Wa qawluhu ta'ala, na katika nyingine Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na kwa hakika sikuwaumba majini na wanadamu ila wanaabudu mimi. Ila ghairi dhalika min alayat, na aya nyingine kama hizo ambazo kwamba zenye kumfanya mwanadamu kukumbuka kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba alimuumba, aya ambazo kwamba zinazotaja dalili za as-sam'iyyu. Kisha akasema amma dalilu al-aqliyu, ama dalili za kiakili, ala anna Allah khalaqana, ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba. Faqad jaat al-isharatu ilayhi fi qawlihi ta'ala, basi kwa hakika zimekuja ishara kuashiria kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, au wao wameumbwa pasipo kutokana na kitu chochote, au ni wao ndio waumbaji? Mwenyezi Mungu anatuuliza hilo swali, am khuliqu min ghairi shay'in, au wao wameumbwa pasipo kutokana na kitu chochote, am humul khaliqun, au ni wao ndio waumbaji? Ndo Sheikh anasema fa innal insana lam yakhluq nafsahu, kwa hakika mwanadamu hakujiumba mwenyewe. Kwa sababu gani? Liannahu qabla wujudihi adamun, kwa sababu kabla ya kuwepo kwake alikuwa ni kitu ambacho kwamba kisichokuwepo, yani alikuwa katika hali ambayo kwamba ya kutokuwepo kabisa. Wal adamu laysa bishai'in, na kutokuwepo huyu mwanadamu, yani hali ya kutokuwepo kwake yeye alikuwa si kitu chochote. Wama laysa bishai'in la yujidu shay'an, na kile ambacho kwamba kitu hakiwezi kuumba, na kile ambacho si kitu hakiwezi kuumba kitu chochote, yani kitu ambacho kwamba hakikuwa sawa, hakiwezi kikaumba kitu chochote kwa sababu hakikuwapo. Walam yakhluquhu abuhu wala ummuhu, wala hakumuumba baba yake wala mama yake, wala ahadun min alkhalqi, wala yoyote miongoni mwa viumbe. Walam yakun liyati sudfatan biduni mujidin, wala haingewezekana kuja kwa bahati huyu mwanadamu bila muumba ambaye kwamba alimuumba. Kwa sababu gani? Lianna kullu hadithin, kwa sababu kila kinachoanza, kila kinachokuwepo, la budda lahu min muhdithin, lazima kiwe na mwenye kukileta, aliyekiumba. Walianna wujuda hadhihi almakhluqati ala hadha an-nidhami, na kwa sababu ya kuwepo kwa viumbe hivi kwa mpangilio, watanasuqu, na kwa ulinganifu, almutaalif yamna'u man'an battan an yakuna sudfatan, Basi huwa ni jambo ambalo kwamba anasema walianna wujuda hadhihi almakhluqat, na kwa sababu kuwepo kwa viumbe hivi, ala hadha an-nidhami wat-tanasuqi almutaalifi, kwa mpangilio huu na ulinganifu unaopendeza, sawa, yamna'u man'an battan an yakuna sudfatan, basi anasema kunazuia kabisa kuwa ni jambo la kubahatisha, yani jambo la kutokea tu. Fa innal mawjuda sudfatan, hakika kilichopatikana kwa bahati, laisa ala nidhamin fi asli wujudihi, hakipo katika mpangilio wowote katika asili ya kuwepo kwake. Fa kaifa yakunu muntadhiman hala baqaihi wa tatawurihi, basi vipi unaweza kuwa na mpangilio, yani utaratibu katika hali ya kuwepo kwake na kuendelea kwake, yani kukua na kule kubadilika kwake. Ndo akasema fata'ayyana bihadha an yakuna alkhaliqu huwa Allahu wahdahu, basi kwa ajili hiyo, kwa haya ndio ikabainika wazi ya kuwa muumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fala khaliqa wala amira illa Allah, hakuna muumba wala mwenye kuamrisha isipokuwa nani? Allah peke yake. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ala lahul khalqu wal amr, fahamuni kuumba na amri ni zake. Walam yu'lam anna ahadan min alkhalqi, wala haijulikani kabisa ya kwamba yeyote miongoni mwa viumbe ankara rububiyati llahi subhanahu wa ta'ala, alikanusha uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, illa ala wajhi almukabarati, isipokuwa kwa njia ya ukaidi, njia ya inadi tu, kama hasala min Firaun, kama vile ilivyotokea kwa nani? Kwa Firaun. Hakuna yeyote ambaye kwamba anayekataa ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko, hakuna, isipokuwa kwa ukaidi wa huyu Firaun. Wa indama sami'a Jubair bin Mut'im, sasa natoa mfano masahaba, anasema na wakati alipomsikia Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu, alipomsikia nani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u surat at-Tur, alipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yasoma katika surat at-Tur, fabalagha qawluhu ta'ala, akafikia aya hizi za Mwenyezi Mungu pale aliposema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, am khuliqu min ghairi shay'in, au wao wameumbwa pasipo kutokana na kitu chochote, am humul khaliqun, au ni wao ndio waumbaji, am khalaqu samawati wal ardh, au wao wameziumba mbingu na ardhi, bal la yuqinun, bali hawana na yaqini. Am indahum khazainu rabbik, au wanazo khazina za Mola wao mlezi. Am humul musaitirun, au wao ndio wenye madaraka. Basi sahaba kama huyu Jubair bin Mut'im, wa kana Jubair bin Mut'im yawmaidhin mushrikan, na huyu Jubair bin Mut'im wakati kama huo alikuwa ni mshirikina. Faqala, akasema kada qalbi an yatira, karibu moyo wangu uruke, yani kwa mshtuko na ule mvuto mkubwa alizosikia aya kama hizi. Wadhalika awwalu ma waqara al-imanu fi qalbi, na huo ndio uliokuwa mwanzo wa kuingia kwa imani ndani ya nini? Ndani ya moyo wangu. Kwa hivyo insha Allah leo tumesoma Allahu khalaqana. Allah subhanahu wa ta'ala kitujalia katika kikao kitakachokuja tutasoma warazaqana, naye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeturuzuku. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.